Peace energy people. Tuzungumze kuhusu manifestation ama kutumia law of attraction kuweza kuumba ama kuvuta vitu unavyovitamani katika maisha yako. Chukulia hiyo simu ulionayo kama mfano. Kuna minara mingi ambayo hiyo simu inatumia kufikisha message ama sauti upande wa pili. Kuna mnara wa Vodacom, Airtel, Tigo, Halotel na kadhalika. Ili mtu mwingine aweze kukusikia, inabidi uongee kwenye simu, hiyo simu yako ifikishe hayo mawimbi kwenye mnara, huo mnara usafirishe hayo mawimbi kwenda kwa yule mtu unataka kuongea naye ama kumtumia message. Wewe hapo ulipo ni mfano wa simu. Kwa hiyo unachokiwaza, kuna mnara ambao unanasa unachokiwaza na kukituma kwenye ulimwengu wa kiroho. Unachokihisi ndani, hisia zako, kuna mnara unanasa hayo mawimbi unayoyahisi ndani yako na kuyasafirisha kwenda kwenye ulimwengu wa kiroho. Unayoyatamka kwa ulimi, kwa kinywa chako, kuna mnara unayanasa na kuyasafirisha kwenda ulimwengu wa kiroho. Kumbuka, ulimwengu wa kiroho ndio unaoumba. Ulimwengu usioonekana ndio unaoumba. Kwa hiyo chochote unachokiwaza kinasafirishwa kwenda kwenye ulimwengu wa kiroho. Chochote unachokihisi kwa ndani kinasafirishwa. Chochote unachokitamka kinasafirishwa kwenda kwenye ulimwengu wa kiroho. Halafu ulimwengu wa kiroho unasafirisha yale mawimbi kupitia mnara na kukurudishia wewe. Yaani kama vile unavyotuma message kwa mtu, yule mtu anaipokea message anakujibu. Ulimwengu wa kiroho unafanya kazi hivyo hivyo. Kama vile unavyoongea halo, mtu wa pili upande wa pili wa simu anakusikia naye anakujibu halo. Kwa hiyo ulimwengu wa uumbaji unafanya kazi hivyo. Niende kwenye mifano halisi. Ukiwa na mawazo ya kukosa ama kila wakati unawaza kukosa, umasikini, dhiki, mnara wa kiroho unachukua hayo hayo mawazo yako ya dhiki, ya kukosa na umaskini. Huo mnara unasafirisha mawazo kwenda kwenye ulimwengu wa kiroho. Ulimwengu wa kiroho unayapokea yale mawazo, unayarudisha kwako kama umaskini, kama kukosa. Kwa hiyo unajikuta wewe ni mtu wa kukosa sana vitu na ni mtu ambaye unaishi maisha ya dhiki. Ukiwa una mawazo hasi, mawazo ya uoga, mawazo ya wasiwasi na mashaka, ulimwengu wa kiroho unapokea mawazo yako vile vile yalivyo na kukurudishia visababishi ama watu wa kukuletea hofu, mashaka na wasiwasi. Ninachojaribu kukukumbusha wewe ni kwamba ulimwengu wa kiroho ndio unaoumba, na unaumba jinsi wewe unavouambia uumbe, jinsi unavyoutuma ulimwengu wa kiroho ukuumbie vitu unavyovitaka. Ulimwengu wa kiroho haujui nini unachokitaka. Wewe ndiye unayeuagiza ukutengenezee vitu unavyovitaka. Wewe ndiye mwenye kuamuru, kama vile vile unavyochukua simu yako ukabonyeza namba, ukaamuru simu, ukapiga simu, ikaenda, mtu aliyoko mbali akapokea ile simu. Ulimwengu wa kiroho unafanya kazi hivyo hivyo. Utasema kwamba mimi mbona naishi maisha ya dhiki, mbona naishi maisha ya maradhi, mbona naishi maisha ya hofu na mashaka ama chuki na kadhalika? Mimi hivyo vitu sivitaki, lakini mbona vinanirudia na sitaki na siviwazi na siviumbi na sivitamani. Ukweli ni kwamba wewe ndiye unayeviwaza, wewe ndiye unayevizungumza. Inawezekana hujui kama unaviwaza, lakini unaviwaza, ulimwengu wa kiroho unakurudishia. Inawezekana unavizungumza na marafiki, ulimwengu wa kiroho unakurudishia. Inawezekana unazungumza na ndugu na jamaa, ulimwengu wa kiroho unakurudishia. Kwa hiyo kuwa makini sana na vitu unavyovitangaza, kwa sababu wewe ni kama redio inayotangaza. Upande wa pili wanasikia unachokitangaza. Ukitangaza habari nzuri, wasikilizaji upande wa pili wa redio wanasikiliza habari nzuri, nao wanakurudishia habari nzuri. Ukitangaza habari za chuki na umaskini, upande wa pili wa redio wanapokea habari za hizo hizo na wanakurudishia habari hizo hizo. Ulimwengu wa kiroho unafanya hivyo. Wewe mawazo yako yanatangaza, hisia za ndani zinatangaza, kauli zako unazotamka zinatangaza, na unarudishiwa vile vile, unaletewa vile vile. Hiyo ndio manifestation kuu, hiyo ndio law of attraction, hiyo ndiyo law of attraction, kanuni ya mvuto. Kwa hiyo kuwa makini sana, anza kubadili mawazo yako, anza kubadili hisia zako ndani, anza kubadili kauli zako, utabadili uhalisia wako. Peace energy people.